وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون. الله لا إله إلا هو العلي العظيم. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضها أعلاها وبعضها أسفلها، فأما الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا من نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا بأيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. Maudhui niliyopangiliwa kuongelea ndugu Muislamu ni umuhimu wa da'wa katika jamii ya Waislamu na kwa ulimwengu kwa ujumla. Ni masala ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika jambo nzuri na kubwa ambaye hii dini ya Uislamu iko nayo ni masala ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Dini zingine hawana hiyo, bali dini zingine wanaamrishana maovu na wanakatazana mema, bali wengine wamevuka mpaka hasa wanayakataza mema na wanaamrishana kufanya maovu hasa. Ndio unaona neema ya Uislamu, ndugu Muislamu, ni neema miongoni mwa neema kubwa sana. Kwa sababu, kwa nini maudhui hii ndugu Waislamu? Ni kwa sababu binadamu ni mwingi wa kusahau, na binadamu ana matatizo mengi, ana makosa mengi anayafanya. Sheitani amemzunguka kila upande, anataka kumuingiza ndani ya moto na kumpoteza, na nafsi yake naye inamuamrisha maovu. Lau itakosekana watu kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi hii dunia itageuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Wengi wa watu watapotea na dhulma itazidi na hali itazidi kuwa mbaya. Lakini madamu kuna watu wanakaa hapa mbele na wengine wamekaa chini wanasikiza, basi umma ina matarajio makubwa sana. Siku ambayo itakosekana hii, Kila mmoja amwangalie mwenzie anachofanya na afanye, bwana, inanihusu nini mimi? Shauri yake bwana. Siku hiyo ndio hii umma itaangamia. Na lao watu wataacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi dhulma itazidi na uchafu utazidi, na wengi wa watu watapotea, hasa wengi wa Waislamu watapotea na watu kwa jumla watapotea, na hii umma itadhalilika na mwisho wake tutalaaniwa. Hasa tutakuja kuona kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, lau watu wataiacha hii kazi ya da'wa, hii umma italaaniwa kama walivyolaaniwa wale waliokuwa kabla yetu. Walipoiacha hii kazi, hali yao ikawa haisemeki. Sasa tunapozungumza al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar lughatan wa istilahan, tunapozungumza masala haya kilugha na kisheria, hasa al-amr maana yake ni kuamrisha kwa lazima, ndio maana al-amr. Sio masala ya kubembelezana jamani, kwamba mkitaka fanya, usipotaka usifanye, ukitaka wacha, usipotaka endelea. Ni kuamrishana kwa lazima maanake. Hii ndio namna wanazuoni walivyotafsiri masala haya kwa ufupi sana, na ndio unamuona Mtume sallam alipohamia Madina, kama anavyoelezea Abdullah bin Umar, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Mtume sallam alikuwa akiamrisha kwa lazima mema na akikataza maovu kwa lazima. Kwa hivyo Mtume alikuwa anafanya kama vile Mwenyezi Mungu naye alivyokuwa anaelezea kwenye Quran, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhi qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Mwenyezi Mungu anaamrisha, Mwenyezi Mungu anatoa amri namna vile vile Mtume alivyopewa amri ya kutoa amri. Lakini sisi hii mazingara ambayo tuko ndani yake, hatuwezi kuamrisha watu kwa lazima, wala huwezi kumkataza mtu kwa lazima. Kila kitu hapa ni huru. Anayeabudia nyani anaruhusiwa kuabudu nyani, anayetumia dawa za kulevya anaruhusiwa kutumia. Mwanamke anayetembea uchi yuko huru kutembea uchi. Wewe ukijaribu kumlazimisha mtu kwa lazima hapa, wewe ndo ambao utashikwa, utatupwa ndani. Wewe ukimwona mtu pale aswali, unakwenda unamshika kwa nguvu na bakora, umlete hapa msikitini kwa nguvu, wewe ndo ambao utashikwa, utatupwa ndani. Umemwona mtu mfano anavuta bangi barabarani au anatafuna miraa mbele ya watu, hauwezi kwenda kumzuia kwa nguvu, na lao utafanya hivyo, wewe ndo ambao unaitafuta matatizo. Sasa katika hali kama hii ambaye hatuwezi kuwaamrisha watu kwa lazima na hatuwezi kuwakataza kwa lazima, wanazuoni wanakubaliana mambo ya kufanywa ni mambo manne. Nisikizeni kwa makini sana Waislamu. Mambo ya kufanywa ni mambo manne. Jambo la kwanza, kila mmoja wetu airekebishe nafsi yake. Dawa inaanza na wewe na mimi, na kila mmoja wetu ajipambe na tabia za Kiislamu, kwa sababu tabia inaongea vizuri sana kuliko maneno ya mtu. Hata mimi leo hapa naweza kuwa na maneno mengi naongea, lakini nisipokuwa na tabia watu watauliza, jamani, huyu shekhe anatuambia nini huyu, na yeye mwenyewe tabia hana. Tabia ya mtu. Hata Bi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asmatu nnas, Mtume alikuwa ni mtu kimya sana. Mtume alikuwa ongei ongei ovyo, kama Mtume anavyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno ya kheri ama anyamaze. Basi Mtume alikuwa ananyamaza sana, alikuwa akizungumza ikiwa kuna dharura ya kuzungumza. Lakini Bi Aisha anasema Mtume alikuwa akitembea barabarani, unaiona tabia njema inatembea, unaiona ukweli unatembea, unaiona uaminifu unatembea, unaiona amana. Kiongozi wa umma, imamu wa msikiti, baba ya watoto, mume wake, tabia ya mtu. Kwa hivyo tabia yako mimi na wewe ndugu Muislamu, na wallahi lau kila mmoja wetu hapa Atajipamba na tabia za Kiislamu, hakuna kafiri atabakia kafiri hapa nje. Hawa wote wataslimu kwa tabia zetu tu, tabia peke yake, hata bila kuwafanyia dawa. Tabia inaathiri vibaya sana. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajipambe na hii tabia. Sio wewe leo unafanya dawa na tabia yako ni mbovu, unajaribu kumlingania mtu na wewe mwenyewe tabia huna. Naonesha mfano kwa watu. Watu wanaathirika na tabia ya mtu kuliko maneno yake, kuliko maneno mengi ambayo unaona watu wanayafanya. Lau leo kila mmoja wetu atajipamba na tabia za Kiislamu, hii inatosha kuwa ni dawa. Na kila mmoja wetu ajiangalie namna anavyoishi na watu. Unaishi vipi na majirani wako? Unaishi vipi na wafanyikazi wako? Unaamiliana na watu vipi? Unawasaidia watu kiasi gani? Unazungumza nao vipi? Wewe ni mnyenyekevu mbele ya watu? Hii ni aina ya dawa miongoni mwa dawa ya kuweza kuipeleka hii umma mbele. Jambo la pili la kufanywa baada ya kila mmoja wetu kuirekebisha nafsi yake ni kurekebisha nyumba yake. Rekebisha familia yako. Hakikisha kwamba Uislamu inafuatwa ndani ya nyumba yako. Na hii ndio jambo kubwa ambayo Waislamu wanahitajika kuwa nayo. Unajua sisi hatuwezi kuwalazimisha watu kwa lazima kufata baadhi ya maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, wala hatuwezi kuwakataza kwa nguvu, lakini ndani ya nyumba yako ni lazima nguvu itumike. Wewe ndo masulia ni yako wewe kama mzazi, hasatan baba mwanzo, alafu mama anafata. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 anakuvutia sigara, wewe unamwangalia tu. Mkanye, mweleze ubaya wa sigara ni kitu gani, kwa sababu ukimwachia sigara ataenda atavuta sigara, mwisho wake ataanza kuvuta bangi, mwisho ataanza kutafuna miraa na atatumia dawa za kulevya za cocaine, na mwisho wake atampiga ngumi baba yake. Baba, unaniambia nini? Kwenda huko. Baba gani wewe? Alafu tunasema angalieni watoto wa siku hizi hawasikizi wazazi wao. Kumbe wewe mzazi mwenyewe ndio ambao umemwachia huyu mtoto. Leo mtoto mdogo wa kike, wewe mzazi, mtoto wa kike huyu unamvisha suruali ya kiume. Unaambiwa na majirani Waislamu, jamani, huyu ni mtoto wa kike huyu, hii vazi ulomvisha ni vazi la kiume. Lini atajua hijabu huyu? Mvishe vazi la kike. Baba anasema bado ni mdogo huyu bwana, akishafika umri wa kubaleghe nitamvisha mavazi ya hijabu. Sasa huyu mtoto anapofika umri wa kubaleghe, mzazi anaanza kuona mavazi ya ajabu ajabu. Mtoto anavaa vazi la ajabu, subhanallah, maziwa yote yako nje, mwili yote unaonekana, makwapa yake yako wazi, mapaja yake yako wazi. Sasa ndo baba anajaribu kulazimisha hijab katika maisha ya mtoto, basi haiwezekani. Na ukijaribu kulazimisha, mara nyingi inatokea hawa watoto wanafanya mambo ya ajabu sana. Mti ukunje ungali mdogo. Si wewe leo mtoto mdogo miaka 7 miaka 8, mtoto wa kike huyu unampaka rangi ya mdomo, unamsuka rasta, mtoto wa kike anasukwa rasta, mtoto wa kiume ananyolewa nywele kama jogoo, anapaka rangi ya makucha, anapaka rangi ya mdomo. Huyu mtoto lini atajua hijab? Na huku ni kumfundisha nini huyu mtoto? Unamwambia huyu mtoto, mwanangu, nenda ukawaoneshe watu namna ulivyokuwa mrembo wewe. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 8 anakatika chakacha nyumbani, anacheza mziki, wewe baba unamwangalia tu, tena unamsifu, unasema ah, mwanangu bwana, hey, ameendelea huyu kwa kucheza mziki, hapana mchezo bwana. Mkanye, mueleze ubaya wa mziki ni kitu gani. Lakini sasa vipi wewe mzazi leo utamkanya mtoto wako asivute sigara, na wewe ndio mwenyewe ambao unamtuma mtoto wako akakununulie sigara dukani? Unatafuna miraa mbele yake, unakuja na baadhi ya tabia mbovu mbovu, unatukana mbele yake, Huyu mtoto anaiga kwa wazazi. Kwa hivyo anza kurekebisha nyumba yako mwanzo, ni Muislamu. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'u, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Swala hapo wanazuoni wanasema huyu mtoto kumwamrisha kuswali maana yake ni swala. Anza kumfundisha swala kwanza, kwa sababu swala ndio nguzo ya dini. Na wanazuoni wakaendelea wakatafsiri wakasema, na swala hapa maana yake nyingine ni kumfundisha huyu mtoto tabia nzuri nzuri zote kwa jumla. Bado ni mdogo sana, miaka 7. Anza kumfundisha namna gani ya tabia, namna gani ya kula, namna gani ya kunywa, namna gani ya kucheka, namna gani ya kulala, namna gani ya kujiosha anapoingia chooni, namna gani ya kuoga, namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kuwakaribisha wageni, namna gani ya usafi. Haya yote unamfundisha, bado ni mdogo. Na akipata wakati mwingine mnulie zawadi, mpe moyo, mwambie mwanangu, umenifurahisha sana, na ukifanya mengine mazuri kama hayo nitakunulia zaidi ya hii. Na akikosea, wanasema wanazuoni pale si wakati wa kumchapa huyu mtoto. Wanasema baadhi ya wanazuoni kama alivyosema Imam Ghazali katika Ihya Ulumuddin, mtoto kati ya miaka 7 na miaka 10 ni wakati mbaya sana kwa mtoto, na ni wakati mzuri sana kwa mtoto. Chochote baya inachoona, anachokiona anakishika kama smaku, moyo wake anashika kama smaku, kama spark. Na chochote zuri anachokiona vile vile moyo wake inaishika kama smaku. Sasa pale nitakana uwe naye karibu, si wakati wa kuchapwa hapa, ni kumuhimiza. Amekosea baadhi ya mambo, mwanangu, sasa nimekukataza hili jambo, Mungu hapendi hii, Mungu amekasirika, anakasirika ukiona unafanya hivi. Lakini Mtume anasema wadhribuhum wa hum abna'ul ashr, wanapofika umri wa miaka 10 sasa hawa watoto wanatakana kuchapwa. Ndio unaona katika sunna iliyogurwa ni Waislamu leo kuacha kutundika bakora kwenye sehemu ya nyumba, ima kwenye ukuta au katika dirisha au katika nchi ya mlango. Wewe kama mzazi tundika bakora hapo. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya, watoto wake wakiingia ndani ya nyumba, wakiiona ile bakora pale, wanajua hii sehemu si sehemu ya kuchezea. Wanasema wanazuoni, si kwamba utaitoa hii bakora umchapa naye mtoto wako, la, hii ni ya kumtisha nayo tu, lakini kuna fimbo nyingine kando ya kumchapia huyu mtoto. Sasa akikosea hapa ni kutiwa mboko. Unajua kuna baadhi ya wazazi wanafikiri kwamba kumdekesha mtoto na kutomchapa na kila mara kumbembeleza ndo kumpenda mtoto. Kumbe hajui kumdekesha mtoto na kutomkemea mtoto na kuwa mkali naye ni kumharibu mtoto. Ndio unaona takwimu inaonyesha wale wazazi ambao wanawachapa watoto wao wakiwa wadogo, hawa watoto wakifika utu uzima wanawaheshimu wazazi kama hawa, tena wanakumbuka, wanasema baba yetu alituchapa bwana, si mchezo, lakini alituonesha njia. Mama yetu alituchapa bwana, alikuwa na waya ndani ya nyumba. Lakini wale wazazi ambao hawachapi watoto wao, wanawatendekeza, wanawadekesha, wala hata ukali hawatolei. Hawa ndo wazazi ambaye hawa watoto wanapofika umri wa kubaleghe wanakuja kuwadharau wazazi kama hawa, wanawadharau. Kwa hivyo weka mboko na apate kujua hili jambo si la kuchezea, na atafanya adabu. Kisha Mtume akasema wahjuruhum fil madaji, wanapofika umri wa miaka 10, kuanzia miaka 10 watenganishani katika vitanda, katika malazi, watenganishe hawa watoto. Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume wasilale kwenye kitanda kimoja. Mtoto wa kike na ndugu yake mtoto wa kiume, ndugu moja hawa wasilale kwenye kitanda kimoja, wanajifunika blanketi moja. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa labda hakuna uwezo, uwezo ni mdogo, rumu yenyewe ni ndogo, sawa, basi kama kuna mtoto wa kiume na dada yake, dada alale juu, mtoto wa kiume alale chini. Ikiwa ni mandugu wawili wa kiume, hakuna budi, lazima walale kitanda kimoja, basi wasilale kitanda kimoja na kichwa yao yote inaelekeana, huyu mmoja aelekee huku na huyu mmoja aelekee huku, na wasijifunike blanketi moja. Mtume alielekeza haya miaka nyingi sana. Leo ndani ya maisha za hawa wasiokuwa Waislamu, masala ya incest, unamsikia ndugu amezaa na dada yake, baba amezaa na binti wake wa kike.
Mtoto wa kiume amezaa na mama yake. Hizi ni vitu ambavyo vimejaa katika jamii za hawa. Kwa Waislamu ipo pia, lakini ingawa imejificha ficha, lakini lao tutaiachia hii sunna itaelekea mahali pabaya. Unasema ndugu yake bwana, dada yake huyu. Ndio unaona hata kumkumbatia mtu ambaye unaruhusiwa kumkumbatia dada yako, shangazi yako, kuna mipaka yake. Kuna mipaka yake. Si wewe leo mjomba unakwenda kumkumbatia mtoto wa dada yako, alafu kunamwambia mwanangu, darling, kipenzi changu, unamfundisha nini huyu mtoto mwanangu? Baadhi ya hawa wajomba hawa wana matatizo kwa kweli katika baadhi ya majamii. Sasa hawa watoto watenganishwe kwenye vitanda. Hii yote ni kwa sababu ya kuweza kurekebisha tabia katika nyumba zetu. Baada ya kuweza kuirekebisha nyumba yetu Waislamu, kila mmoja wetu amejirekebisha nafsi yake, tukarekebisha manyumba yetu. Sasa jambo la kufanywa ya tatu ni kuwafanyia watu dawa. Watu kuwapa watu nasaha, kuwanasihi, kuwaelekeza, kuwaamrisha, kuwakataza, kuwafanyia dawa bas, hakuna zaidi hapo. Tutakutana msikitini katika vikao kama hivi, katika khutba ya Ijumaa, katika darsa msikitini, katika muhadhara, katika halaka ya Quran, katika halaka ya vitabu, tutaelekezana. Hakuna zaidi ya hapo. Yetu sisi ni kusema tu, jamani, hili jambo linafaa, Mungu anayaridhia, na hili jambo haifai, Mungu haiko radhi nayo. Mwenyezi Mungu anasema wama alayka illa albalagh wama ala arrasul illa albalaghul mubin. Yako wewe ni kufikisha tu, hujaambiwa umlazimishe mtu. Unajua hii kazi ya da'wa imefanywa ikawa nyepesi sana kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia tufikishe tu. Lao angelituambia baada ya kufikisha hakikisheni watu wamefuata kwa lazima, basi hakuna kazi ingekuwa ngumu kama hii. Lakini siri yote imo katika kufikisha. We hujui ufikishaji wako itamtoa nani katika shimo gani, itamuokoa nani na moto wa Jahannam, itarekebisha maisha ya nani, itamrudisha nani katika njia. We hujui. Wewe unaona ni mazungumzo ya kawaida, unazungumza tu mbele ya watu, kumbe mazungumzo yako haya yanagonga baadhi ya nyoyo za watu na inarekebisha hali za watu, na wewe mwenyewe huna habari. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wewe sema yako wewe ni useme tu. Ndio unaona sisi wengi wetu hata kusema tunashindwa jamani. Kuna baadhi ya maduat, kuna baadhi ya mashekhe wanapoona kuna baadhi za aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, lau atazitaja hizi aya na hizi hadithi itawaudhi watu, basi anasema bora kunyamaza, siwezi kuisema. Na wakati mwingine baadhi ya maduat, baadhi ya mashekhe na ulama wanapoona kwamba ili aya akiitaja yeye na hii hadithi ya Bwana Mtume akiitaja maslahi yake itakuwa hatarini, basi anaona bora kunyamaza. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano mzuri sana ndani ya Qur'ani katika surati An-Naml. Nabii Suleiman alipotoka na watu wake, wanasema baadhi ya wanazuoni walikuwa wanaelekea katika kuswali swala ya mvua, wengine wanasema walikuwa katika makazi yao. Akajitokeza mdudu chungu wa kike kwenye ardhi, akapiga kelele na Nabii Suleiman anasikia. Huyu mdudu chungu anasema qalat an-namla ya ayuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Huyu mdudu chungu wa kike anapiga kelele, anawalingania wadudu wenzake, anawaambia enyi wadudu wenzangu, jamani, ingieni katika mashimo yenu, ingieni katika maskani zenu, asije Suleiman na majeshi yake wakawakanyaga nyinyi bila wao kujua. Nabii Suleiman anasikia na hao watu wengine ambao wanatembea naye hawasikii. Katika miujiza aliyopewa Nabii Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema fatabassama dhahikan min qawliha. Nabii Suleiman akacheka, Akamwomba Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kumshukuru yeye. Sasa wanazuoni wanasema angalia namna masala ya qadar katika hichi kisa ilivyokuwa. Huyu mdudu chungu, jambo la kwanza alitoa sauti ya aina gani? Mdudu chungu sisimizi huyu anatembea hapa, hata labda hatuwezi kumuona. Lao anatoa sauti hapa sasa hivi mkasikia nyinyi na sote tukayasikia, itakuwaje hapa? Labda wengine tutatoka mbio hivi. Lakini Nabii Suleiman alisikia mpaka akacheka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niwezeshe mimi nikushukuru wewe katika neema nyingi ambazo umenineemesha mimi. Ni sauti gani aliyotoa hii? Kisha wanasema vile vile huyu mdudu chungu alijuaje kwamba huyu ni Suleiman alayhi salam? Alijua vipi kwamba huyu ni Suleiman? Na alijuaje kwamba Suleiman anatembea na majeshi yake wajunuduhu? Na alijuaje kwamba lau Suleiman na majeshi yake watawaona wao hao wadudu hawawezi kuwakanyaga, ni watu wema hawa. Hii yote ni kuonesha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndio unaona leo scientist wamekuja wakamchunguza huyu mdudu chungu, wakagundua mambo ya ajabu sana, kwamba huyu mdudu chungu anaishi kama wanavyoishi binadamu. Ana familia yake, ana majeshi yake, ana serikali yake, ana kiongozi wake. Wanaye siku yao ya soko, wanauziana. Sasa amepata bidhaa nzuri, amepata aina ya mdudu, amepata aina ya chakula, anakwenda sokoni kuuziana. Wanazungumza, wanasikizana maneno. Hata ma scientists katika nchi ya Ujerumani wameatia baadhi ya waya kwenye manyumba zao, zile mashimo zao zile wadudu, wakawa wanasikia baadhi ya sauti kwamba hawa wanaongea hawa. Ndio unaona Mtume sallam ameharamisha mtu kumkanyaga mdudu chungu wala kumuua, uruhusiwi, kwa sababu huyu mdudu chungu ana mambo ya kuigwa. Sasa kwa nini tumtaje huyu mdudu? Unajua, kwa mtizamo wako wewe na mimi, huyu mdudu chungu huyu sisimizi anayetembea hapa hana sauti kwa mtizamo wako wewe na mimi. Na lau kama anatoa sauti, sauti watasikizana wao kwa wao, lakini mimi na wewe hatuwezi kusikia. Lakini mafunzo ambayo tunaipata kwa kisa hichi ni kwamba ikiwa huyu mdudu chungu aliwahi kutoa sauti ya kuwaokoa mandugu zake kwamba wasije wakakanyagwa na Suleiman na majeshi yake, alitoa sauti huyu ya kuokoa mandugu zake. Wanauliza wanazuoni, jamani, mimi na wewe ambaye leo tumeumbwa na sauti tunashindwa hata kuongea, tunashindwa na mdudu chungu ambaye ni sisimizi ambaye hana sauti, maana yake tumeshindwa hiyo. Kwa hivyo hapa ni tuwafanyie watu dawa, kisha tuwaombee dua. Usimkatie mtu tamaa, muombee mtu dua, mfanyie mtu dawa na muite kando kwa siri, kwa heshima. Bwana, hii tabia unaikwenda naye si sawa, Mungu hayuko radhi, itakupeleka mahali pabaya. Wengi waliangamia walipofuata njia. Amekubali sawa, amekataa, hii ni yake yeye, lakini wewe umeshamfikishia, wewe umeshamfikishia. Hii ndio kitu muhimu sana. Kisha baada ya hapo muombee dua. Wewe hujui dua yako hii itamtoa nani katika matatizo gani ambayo yuko ndani yake, katika tabia gani mbovu ambayo yuko ndani yake. Unamuona Muislamu mlevi anaanguka ndani ya shimo, usimcheke wala usimlaani, muombee Mungu. Wewe hujui dua yako itamtoa nani katika shimo gani. Unamuona mtu anakunywa pombe, unamuona mtu anatafuna miraa, unamuona mtu anasikiza mziki, anacheza kamari, anafanya baadhi ya mambo ya haramu, anatembea uchi mwanamke wa Kiislamu. Usishirikiane na sheitani kumpiga ndugu yako Muislamu vita, bali wewe ni kumfanyia dawa na umuombee dua. Kila mara unapoamka usiku wa manane, ya Allah, muongoze fulani, muondoe katika hali yake ile ambayo iko ndani yake. Na ikiwa unamjua jina lake, mtaje kwa jina hasa. Hii dua inakwenda direct, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mpatie huyu kama alivyomwombea huyu. Wewe pia unapewa kitu ambacho ukujiombea, umemwombea mwenzie, lakini kwa nia yako nzuri wewe pia unapewa kitu chenyewe cha kheri. Muombe, wewe hujui dua yako itamtoa nani katika matatizo gani.
Ndio unaona katika Bani Israil walipokatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, wanasema wanazuoni palitokea makundi matatu. Unajua wao walikatazwa Jumamosi hakuna kuvua samaki masaa 24. Sisi ummati Muhammad sallam, alhamdulillah, tumeharamishiwa kufanya kazi ya aina yoyote, biashara yoyote, wakati khatibu anapopanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Anapopanda inaadhiniwa, anapanda inaadhiniwa, wakati huo kufanya biashara aina yote ni haramu. Haijalishi umemwacha nani katika biashara yako. Na ndio tutakuja kuona hapa baadhi ya watu wanajifanya wao ni wajanja, wanawawacha watu ambao si Waislamu katika biashara zao, kwenye petrol station zao, katika supermarket zao, kazi inaendelea, alafu yeye anakuja kuswali hapa. Kilichokatazwa hapa ni biashara na kazi yoyote isimame mpaka swala ya Ijumaa itakapomalizika. Inaweza kuwa ni nusu saa, inaweza kuwa dakika 45, saa nzima basi. Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala inapomalizika watu watawanyike. Sasa hawa walikatazwa siku ya Jumamosi nzima hakuna kuvua samaki. Sasa pakatokea makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao walimuona Mwenyezi Mungu ni mjinga, wakaamua kutumia ujanja. Ikawa ile usiku wa kuamkia Jumamosi kabla haijafika, wakazitupa zile nyavu baharini, zile net ya kushika samaki, ili wao watakapokuwa kwenye mahekalu, kwenye masinagogi wanafanya ibada, ile nyavu naye inafanya kazi yake kule baharini. Watakapoamka Jumapili wanakwenda kuvua tu, wanamfanya Mungu ni mjinga. Hii ni kundi ya kwanza. Kundi ya pili, wakatokea baadhi ya watu kuwakataza hawa, jamani, acheni hii tabia, Mungu amekataza hii tabia, itatuletea laana, Mungu atatuangamiza, hii ni hatari. Na kundi ya tatu ni kundi ambayo walinyamaza. Mbali na kunyamaza, waliwakataza hawa mashehe, kuwakataza wale wanaovua samaki wasiwakataze kuvua samaki, waache waendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqalat ummatun minhum, qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Walijitokeza watu wakawaambia, jamani, nyinyi mashehe, mbona mnawakataza hawa watu kuvua samaki, na Mungu mwenyewe akitaka atawaangamiza ama atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Unajua kuna baadhi ya watu ukiwakataza, wewe ukiwa unawakataza watu jambo hili, jambo linawakera, kwa hiyo unawakataza watu. Na ndio maana sisi tukawa umma bora, kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana maovu. Sasa sikiza jawabu ambayo mashehe walitoa, na hii jawabu ndo malengo ya da'wa ya mtu yeyote ambaye ni dai anayefanya da'wa. Hawa mashehe walitoa jawabu mbili, na hii ndo malengo ya da'wa zote zote ambayo tunajifanya sisi. Lengo la kwanza, wakawaambia wale ambao wanawaambia kwa nini mnawakataza hawa watu, waacheni bwana, wanawapinga hawa mashehe. Hawa mashehe wakawaambia ma'dhiratan ila rabbikum, tunawakataza hawa wasivue samaki siku ya Jumamosi kwa sababu tutapata udhuru mbele ya Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuuliza siku ya Kiyama, mbona mulimuona fulani anafanya matendo fulani na hukuwahi kumwambia? Tutamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi tuliwaambia na walikataa kusikia. Ndio unaona wewe kunyamaza madhambi ambayo unamuona mwenzia anayafanya na wewe unanyamazia, ili ni jambo la hatari sana. Si hatari tu kwamba itakuletea matatizo wewe mbele ya Mungu, hata huyo ambaye leo unamnyamazia atakwenda kukulaumu mbele ya Mungu. Unajua siku ya Kiyama, hapa duniani tunafanyiana dawa, ni kuelekezana, kunasihiana, kuombeana dua, usimhukumu mtu. Lakini siku ya Kiyama itakuwa ni siku ya watu kulaumiana. Jirani atamwambia jirani yake, ndugu atamwambia ndugu yake, rafiki atamwambia rafiki yake, jamaa atamwambia jamaa yake, Wallahi mimi nakulaumu wewe. Wewe ndio ambao ulikuwa unaniona na tabia fulani na hata siku moja hujawahi kuniita ukaniambia. Ulikuwa unaniangalia tu. Mimi nakulaumu wewe man. Na kuna watu watajikuta mashakani mbele ya Mungu kwa sababu ya kunyamazia baadhi ya mambo ambayo wanaona wenzao wanafanya. Ndio unamuona Nabii Ibrahim alayhi salam alipomlingania baba yake hapa duniani, akamwambia baba yake, vipi unatengeza sanamu kwa mkono wako mwenyewe alafu unasema hii ni Mungu? Haiwezi kuwa Mungu hii. Mungu ni Mungu mmoja aliyetuumba sisi. Anatupa hewa ya oxygen bure, tunapumua kwa ajili yake, na uhai wote yeye ndo ambaye anaitupatia, na wakati wote anatuhitajia, anatuondoa duniani. Huyo ndo Mungu. Baba yake Nabii Ibrahim aliwahi kumwambia Ibrahim mtoto wake, mwanangu, ikiwa utaendelea na mazungumzo haya mimi nitakupiga na mawe. Katika riwaya maana yake mimi nitakuua wewe. Ushawahi kumuona baba nitaka kumuua mtoto wake wa kiume? Lakini Mtume anasema huyu baba yake Ibrahim alikufa katika ukafiri, hakusilimu. Ni kwa ufupi nawaelezeni. Lakini katika Sahih Muslim Mtume SAW anasema Nabii Ibrahim atakutana na baba yake. Baba yake atakuja siku ya Kiyama na amejaa mavumbi na jasho na uchovu, nywele yenyewe imekunjana kunjana, anaonekana mchafu mchafu. Nabii Ibrahim bado atampatia heshima baba yake siku ya Kiyama hii. Mtume anasema Nabii Ibrahim atamwambia baba yake, ya abati, baba yangu kipenzi changu, alam aqul laka alla ta'sini, mimi sikukwambia kwamba usiniasi mimi jamani, kwamba masanamu haya haiwezi kuwa Mungu, Mungu ni Mungu mmoja. Nisikize mimi, napokea wahi na yajua mambo ambayo huyajui wewe. Baba yake Nabii Ibrahim siku ya Kiyama atamwambia mtoto wake Ibrahim, ya bunayya alyawma la a'sik, mwanangu, kuanzia leo siwezi tena kukuasi, sema unachotaka, mimi niko tayari kukufuata. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Nabii Ibrahim atamgeukia Mwenyezi Mungu, atamwambia ya Rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun, Mola wangu, wewe uliniahidi kwamba huwezi kunifedhehesha siku ambayo utawafufua waja siku ya Kiyama. Nabii Ibrahim atamwambia Mwenyezi Mungu, wa ayu khizyin akhza min abil ab'ad, ni fedheha gani iliyokuwa mbaya zaidi kuliko mtu kuwa mbali na baba yake? Siku ya Kiyama unamuona baba yako anapelekwa motoni na wewe uko peponi. Unamuona ndugu yako anaingizwa motoni na wewe uko peponi. Unamuona jamaa yako, jirani yako, Muislamu mwenzako ambaye mlikuwa mnaswali nao katika msikiti mmoja. Kuna fedheha zaidi ya hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu Nabii Ibrahim, atamwambia inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeiharamisha pepo kwa makafiri. Ndio hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalingana mwenye kulingana, atamwambia Nabii Ibrahim, hebu angalia chini hapo. Nabii Ibrahim akiangalia chini, baba yake amegeuzwa, mwili wake umekuwa ni mwili wa fisi. Ile fisi itachukuliwa, itatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na toka siku hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam hataongelea tena mambo ya baba yake. Lakini kwa nini Nabii Ibrahim baba yake hatomlaumu siku ya Kiyama? Kwa sababu Nabii Ibrahim alimwambia hapa duniani. Sasa ma'dhiratan ila rabbikum, hawa mashekhe wanawaambia wale ambao wanawakataza hawa mashekhe wasiwaambie watu, wasiwakataze watu kwamba tumepata udhur mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe hujaambiwa umlazimishe mtu, wewe mfikishie tu. Wala'allahum yattaqun. Na malengo ya pili ya da'wa, tunawaambia hao waache hii tabia, huenda wakawa wachaji Mungu, wakaogopa na wakarudi nyuma. Wewe hujui mazungumzo yako itamrekebisha nani? Lakini kundi la tatu hili wanasema baadhi ya wanazuoni waliangamizwa kama walivyoangamizwa kundi la kwanza. Ingawa baadhi mufassirini wanasema kwamba wana rai tofauti. Wanasema ilipofika siku ya kuangamizwa, wale ambaye walinyamaza kwa kuwaona wenzao wanafanya madhambi na wao wananyamaza, hawa waligeuzwa kuwa manyani na matumbili.
Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Hao waligeuzwa kuwa manyani na matumbili kwa kunyamaza tu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa watu kwa ulimi wa Nabii Daud na Isa ibn Maryam kwa madhambi waliyofanya na kuvuka mpaka kwao. Walifanya dhambi gani hawa na wakavuka mpaka gani? Mwenyezi Mungu anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Walikuwa hawakatazi wenzao madhambi ambao walikuwa wakiyafanya, na kutokataza madhambi ni mbaya zaidi kuliko ile dhambi yenyewe ambayo inaifanywa. Ndio maana watu wakalaaniwa hapa. Wewe unapomuona mwenzia anafanya dhambi, wewe ukayanyamazia, ni mbaya zaidi kunyamaza kwako kuliko ile dhambi anayofanya huyu bwana. Ikiwa unajua bwana, mimi siwezi kumrekebisha, sina elimu hiyo, mletee imamu wa msikiti, bwana fulani anaishi maisha hatari sana, au baadhi ya mashehe wafate. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu anfusahum bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu, walipoyasahau yale mambo ambayo ilikuwa tumewaamrisha na kuwakataza, wakawa wanayakumbatia kwa mzima mzima, tuliwaokoa tu wale ambao waliwakataza wenzao kufanya madhambi yale. Hao ndio ambao waliokolewa, na tukawaadhibu adhabu iliyokuwa mbaya wale ambao walidhulumu nafsi yao. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, nyinyi mmeshakuwa umma bora. Nyinyi ni umma bora tayari. Kwa nini mmekuwa umma bora nyinyi Waislamu? Kwa sababu mnaamrishana mema, mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Anasema Imamu Shaukani kwenye kitabu chake Al-Fathul Qadir, katika miujiza ya Quran hii aya. Yaani hii aya kwa mtizamo wako mimi na wewe ilikuwa inafaa iwe hivi: kuntum khaira ummatin, nyinyi mshakuwa umma bora. Kwa nini mmekuwa umma bora? Kwa sababu kwanza tu'minuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu. Watu wengine wamekataa kuamini, nyinyi mmemwamini, alafu ndo mnaamrishana mema, mnakatazana maovu. Lakini mmekuwa umma bora, jambo la kwanza, kwa nini mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, alafu ndo mnamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema mufassirin, imani haiwezi kuja mpaka watu waamrishane mema na wakatazane maovu. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu anasema man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shartu llahi fiha, mtu yoyote ambaye anafurahi kwamba yeye ni miongoni mwa hii umma ama anataka kuwa katika hii umma, basi atekeleze sharti iliyowekwa ndani yake. Ili uwe katika umma bora lazima utekeleze sharti. Sharti gani hiyo? Sharti yenyewe ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na lao watu wataacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, madhara mengi yatatokea Waislamu, na watu wengi watazidi kupotea, na ikhtilafu miongoni mwetu itazidi. Wengi wa watu watazama kwenye maasi na maasi itawazoea wao, watakuwa addicted. Ndio unaona umuhimu wa vikao kama hivi. Hizi vikao vinahitajika kwa kweli, vinahitajika kwa kweli, na wale wote ambao wamechangia katika kuweza kuandaa jumuiya hii na samahani, kuandaa hii kongamano, Mwenyezi Mungu atie katika mizani ya hasanat zao. Hii ni kikao muhimu sana, na vikao kama hivi ni muhimu sana. Usiache kukaa katika vikao kama hivi, kwa sababu ni majalisi dhikri, ndio vikao vya watu kukumbushana na kutahadharishana na kushtuana, ili watu wakapata kurudi nyuma. Sisi kama Waislamu, alhamdulillah, ni neema kuwa Muislamu.
Na hii neema itazidi kuwa na uzito pindipo Muislamu atakapokuwa ni Muislamu wa kweli ndani yake. Na mara nyingi vikao kama hivi ndio ambavyo vinarekebisha mtu mpaka anakuwa Muislamu wa sawa. Na mambo mengi utapata kuyajua, na wengi watauliza maswali, watapata kujua mambo ambayo walikuwa hawajui, watayakumbuka yale mengine ambayo wameyasahau. Vikao kama hivi vinarekebisha mambo mengi sana, vinarekebisha mambo mengi sana. Ndio Mtume wa sallam anatoa mfano katika Sahih Bukhari, hadithi iliyopokelewa na Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma. Mtume wa sallam anasema, mathalul qa'imu fi hududillah wal waqi'u fiha kamathali qaumin istahmu ala safinatin, mfano ya watu waliosimama katika sheria ya Mungu. Wanasema mufassirin, waliosimama katika sheria ya Mungu ni wale ambao wanawaamrisha wenzao na kuwakataza wenzao. Hawa ndio ambao wanaokusudiwa hapa. Na kusimama katika sheria ya Mungu ni kwamba wamesimama na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha na wameacha yale ambayo wamekatazwa. Hawa vile vile wanaingia hapa. Walwaqi'u fiha, yani tofauti ya hawa na wale watu ambao wametumbukia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza ndio wanayakumbatia, wanayafanya, na yale ambayo wameamrishwa hawayafanyi. Kamathali qaumin, ni mfano wa watu wanaosafiri katika jahazi. Hii hadithi wanazuoni wameiita hadithu safina, hadithi ya marekebu, hadithi ya jahazi, meli. Hii meli ina tabaka mbili, ina gorofa mbili. Kuna gorofa ya chini na kuna gorofa ya juu. Hawa ambao wako chini wakitaka maji inabidi wapande kwenye ngazi juu wakachote maji. Sasa wakati mwingine wanapopanda kule juu inakuwa dhiki, wakati mwingine wanapata mfereji imefungwa hakuna maji, wakati mwingine wanapata maji yenyewe imekwisha. Sasa hao walioko chini wakaongea na wale ambao wako juu wanasikia, wakasema lau anna kharaqna min nasibina kharqan falam nu'dhi man fawqana. Mnaonaje jamani, lao sisi watu wa chini tutapasua hapa, maana yake tutachimba shimo hapa kwenye hii marikebu, katika hii meli hii, kisha itatoka maji na hatuwezi tena kuwaudhi wale watu ambao wako juu. Sasa Mtume anasema wale ambao wako juu lau hawatowakataza hawa ambao wako chini kutochimba shimo ama kupasua sehemu ya marekebu hapa chini, halaku jami'an, wakinyamaza wataangamia wote, manake maji itaingia na itajaa na meli yote itazama. Lakini wa in akhadhu biaidihim najaw wa najaw jami'an, lakini lao watawashika kwa mikono yao na wakawaambia jamani, haiwezekani, mkichimba hapa tutaangamia wote. Wataokoka na watanusurika na watanusurika wote. Sasa wale ambao wako juu ndio wanatajwa katika hii hadithi kwamba wanawaamrisha wenzao na kuwakataza wenzao. Ndio unaona hii kazi ya dawa inahitajika sana ndugu Muislamu. Na namalizia hapa kwa nukta mbili au tatu ambayo ni nukta muhimu sana katika suluhisho ya kuweza kuboresha hii kazi ya dawa na kuiweka imara zaidi, kwa sababu tegemeo la hii umma ni maduat, ni mashekhe, ni maulama, ni mimbari ya Ijumaa. Tegemeo la hii umma. Msikiti ni chombo cha kuipeleka hii dini mbele. Hii msikiti ni sehemu muhimu sana ya kuweza kuwaelimisha watu na kuweza kuwaondoa watu taka na kuondoa tofauti miongoni mwao. Lakini kazi ya dawa ikishakuwa sana ni misikiti imekufa. Leo ukitembea misikiti nyingi dawa haifanyiki. Imamu wa msikiti kazi yake ni kuswalisha, hajali mambo ya dawa. Maamuma wenyewe hawamuamshi imamu. Unajua imamu anapokuwa hai katika msikiti wowote ule, hiyo msikiti itakuwa hai. Na imamu anapokuwa amelala, basi msikiti mzima utalala. Lakini huenda ikawa imamu amelala na maamuma wako hai, hiyo msikiti pia itakuwa hai. Maana yake watamuamsha yule imamu na watawaleta mashehe, wataiboresha mambo ya dawa na mengineo. Lakini imamu amelala na maamuma pia wamelala, basi dawa itakufa katika sehemu kama hiyo, na ndio matatizo mengi itawakumba Waislamu katika njia moja au nyingine, na watu wengi watazidi kupotea. Sasa jambo la suluhisho katika kuweza kuboresha dawa, ya kwanza ni tufungue misikiti na mimbari ya Ijumaa ifunguliwe milango yake. Mimbari ya Ijumaa hii, kama kuna silaha ambayo Waislamu wako naye ni hii mimbari hii. Hii ni jukwaa aloiasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jukwaa ya mwanasiasa anayepanda jukwani kuwadanganya raia. Hapana. Aloianzisha hii mimbar ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lao inatumika sawasawa hii mimbar hii Waislamu kwa wiki mara moja tu, sisi Waislamu tutakuwa mbali sana. Tutakuwa mbali kielimu, kiumoja, kimsimamo, kinguvu, kimapenzi, tutakuwa mbali sana. Lakini leo malasafu shadid, katika misikiti nyingi, illa man rahima Allah, hii mimbari ya Ijumaa imetiwa minyororo, haina haki ya kufanya kazi iliyokusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimbari hii katika misikiti nyingi haifanyi kazi yake, ila misikiti michache sana, misikiti michache sana. Ndio unaona leo watu wamefadhilisha katika mimbari nyingi za Ijumaa, watu wameanzisha pre khutbah. Wanazuoni wanasema kwamba hii pre khutbah ambaye kabla khatibu au ni imam kupanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa, kwanza anaitafsiri ile khutba yake chini, anatafsiri, anazungumza mawaidha nusu saa anatoa, alafu baadaye anapanda juu ya mimbar, inaadhiniwa, alafu anaisoma ile khutba kwa Kiarabu. Sasa wanazuoni wengi wanasema hii pre khutba imeletwa kuja kuiua mimbar, kwa sababu wakati wa Mtume ilikuwa hakuna mambo ya pre khutba. Wakati wa Khulafai Rashidin, Abu Bakar Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib na masahaba wengine na makhalifa wengine, ilikuwa hakuna mambo ya pre khutba. Siku hiyo macho yote iko juu ya mimbar. Leo mimbar itaongea nini? Na wengi wa watu leo hawa, katika misikiti kama hizi utawakuta wako nje wanangojea wakati itakapoadhiniwa, imama anapanda juu ya mimbar ama ni khatibu, sasa ndo wao wanaingia msikitini. Wakati ile pre khutba inaendelea hawasikizi. Na mazungumzo ambayo inayotolewa juu ya mimbar ni tofauti na mazungumzo ambayo inayotolewa chini ya mimbar. Chini ya mimbar ni tofauti kubwa sana. Mtume Muhammad sallam, kama hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas, anasema Mtume sallam alikuwa akipanda juu ya mimbar anatoa sauti mpaka tukifikiri kwamba kiyama itasimama. Macho yake yanakuwa nyekundu, tunaogopa sasa. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya Ijumaa hii ni mimbar ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya watu wanapanda juu ya mimbar, anashika kitabu hivi, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ataje baadhi ya aya na hadithi basi. Na majority ya watu waliokaa pale Kiarabu hawaijui, na mbali na hiyo wamekataa kuisoma lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani hii, lugha ya Mtume tumekataa kuisoma. Sasa ndio maana inatafsiriwa mwanzo, alafu ije juu ya mimbar kwa Kiarabu tena, baada ya Ijumaa asimame mtu mwingine. Maana yake kuna khutba tatu inaendelea katika msikiti mmoja. Hata kuna baadhi ya misikiti ukitembea huko, baadhi ya vijijini na miji na baadhi ya mitaa, wanasoma khutba ya Ibn Nabat, zile khutba za zamani za jadi zile, ambapo hata neno moja ya Kiarabu ukienda katika kamusi ya Kiarabu kama Lisani al-Arab ama katika al-Mawrid hauwezi kuipata maana yake. Huyo shekhe mwenyewe mwenye kuisoma yeye mwenyewe hajui maana yake ni nini. Sasa naambia watu kitu gani? Sasa hii mimbar, wallahi Waislamu lao itafunguliwa minyororo yake, sisi Waislamu tutakuwa mbali sana katika mambo mengi, katika mambo mengi sana tutakuwa mbali na dawa itakuwa juu. Lakini mimbar ikishakuwa leo imefungwa katika misikiti nyingi, illa man rahima Allah, ndio unaona inatakana mimbar ya Ijumaa kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, watu waelezwe kwa lugha ya watu wanaofahamu.
Kuna baadhi wanazuoni wanakuambia bana, lazima khutba iwe kwa Kiarabu. La, mashekhe wanasema hapana. Ikiwa kuna dharura watu hawaelewi Kiarabu, tutawaeleza katika lugha nyingine, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika surati Ibrahim, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatujamtuma mjumbe yote, mtume yote, ila kwa ulimi ya watu wenyewe, kwa lugha yao. Wewe leo nitakuwaeleza watu hatari ya jambo ambayo itakayotokea wiki inayokuja, ama imetokea wiki iliyopita, au mwezi unaokuja, unawaeleza kwa lugha usofahamu. Maana yake sasa unawaambia nendeni mkatumbukia katika ile matatizo mzima mzima. Jambo la pili, Waislamu, katika suluhisho ya kuimarisha dawa, kuna haja kubwa sana ya maimamu wengi wa msikiti nyingi kuandaliwa semina ya kufundishwa masala ya dawa haya. Tumetembea katika sehemu nyingi, maimamu wa msikiti amehifadhi Qur'ani, anajua kusoma Kiarabu, lakini hawafanyi dawa. Yeye ni hafidh, lakini dawa hakuna. Sasa kuna haja ya maimamu wa msikiti na walimu wa madrasa kuingizwa katika nyanja ya dawa na wakafanyiwa semina hasa kuonesha umuhimu wa jambo hili. Hili ni jambo nzito Waislamu. Ikishakuwa imamu ni mtu mwenye kuswalisha watu hapa na kufunga msikiti, basi matatizo mengi itawakumba Waislamu. Ipatikane imamu ambaye atawaamsha watu kielimu na atajenga imani yao na ataondoa tofauti miongoni mwao kwa elimu na hikma. Huyu ndio imamu ambaye tunamtaka. Lakini leo maimamu ana apply kazi ya uimamu, yeye amehifadhi, mashallah, basi huyu ndo anayepewa kazi. Sawa, apewe kazi, lakini afundishwe majukumu yake katika msikiti ni kitu gani. Na jambo la tatu, kuna watu wengi katika Waislamu ambaye leo alhamdulillah wamesoma dini, wengine wamesoma mpaka mwisho ya thanawi, wengine wamekwenda mpaka idadi, wengine wamekwenda zaidi. Hawa nayo wanatakana tuwafundishe masala ya dawa katika baadhi ya misikiti, tukainua. Unajua hakuna sehemu ambayo Muislamu anaweza akaipanua elimu yake zaidi ya ndani ya kazi ya dawa, kwa sababu unapokuwa ndani ya dawa kila siku utakuwa unasoma, kila siku itakuwa unafanya research, kila siku utakuwa unafungua vitabu, unakwenda kuangalia tafsiri, unakwenda kuangalia baadhi ya hadithi, Mtume amesemaje, maswahaba wamesemaje, akwali ya wanazuoni, haya mambo inahusiana vipi na umma, inatuhusu nini sisi? Yote haya kila siku elimu yako itakuwa mpaka watu watashangaa. Ndio unamkuta mtu leo amesoma mfano Al-Azhar au Jamiatul Afriqi au amesoma Madina University, anarudi amepata certificate yake, ametaharaj, anawacha kazi ya dawa, anaamua kufanya kazi ya biashara. Si makosa, biashara hujaharamishwa jamani. Fanya biashara, lakini usiache kufanya dawa, kwa sababu ukiacha dawa elimu yako itapotea. Na vijana wengi tuko nao hapo wamesoma Madina, wengine wamesoma ma university kadha kadha hapa duniani, lakini dawa hawafanyi. Baada ya miaka mitatu minne ile elimu inapotea. Unajua elimu ya dini na Qur'ani si kama vitabu vingine, ukiiacha pia inakuacha. Ndio mtu anaweza kuwa amesoma King Abdul Aziz University ndani ya Makka miaka 6 miaka 7, akarudi huku akawacha kazi ya dawa. Baada ya miaka 5 anaambiwa, shekhe bwana, hebu toa kalima msikitini. Akizungumza watu watamshangaa, hasa huyu jamaa alikwenda kusoma nini huko, mambo gani anatuambia? Maana yake elimu hii inapotea. Kwa hivyo kuna haja leo ya kuwahimiza vijana wengi, hasatan maimamu wa msikiti, tukawashirikisha baadhi ya vijana ili waweze kuingia katika uwanja wa dawa huu, na dawa iweze kuwa sehemu nyingi. Ndio unakuta leo katika sehemu za mashambani dawa hakuna, watu wanaishi katika hali mbaya sana kule, na vijana wengi ambao wanakuja kusoma katika sehemu za miji, wanapoona maisha ya mijini, maisha ya jiji kama Nairobi au Mombasa, hawataki tena kurudi mashambani, na huku na sehemu ambayo dawa inahitajika. Kwa hivyo hawa tupate kuwainua katika msingi wa dawa, na mwisho wake.